Lakini wengi wao hawapo katika kikosi. Watu kama akina Ali Ali, wakina Vitalis Mayanga wameondoka katika kikosi cha Stand United, lakini bado kuna nyota kadhaa wanakosekana kutokana na sababu mbalimbali, akiwepo kama Blaise Bigirimana
Wakati huo sasa mambo yanaiva, wachezaji wa timu zote mbili wako tayari kuingia dimbani. Deus David Kaseke, Kevin Patrick Yondan, Heritier Makambo na wengine ambao wameanzishwa na kocha Mwinyi Zahera. Wachezaji wa timu zote mbili wanaingia uwanjani ili kuanzisha burudani hii wakiongozwa na kamishna wa mechi Peter Tem kutoka Arusha. Hii ni mechi ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, Yanga wakicheza dhidi ya Stand United chama la wana. Na nikwambie tu katika msimamo mpaka sasa JKT Tanzania alama 8, nafasi ya kwanza michezo 4. Azam nafasi ya pili alama 7 sawa na Simba walioko nafasi ya tatu. Mtibwa Sugar, Mbao na Singida United wote wana alama 7-7 tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Heritier Makambo akiwa ana goli moja la ligi kuu alifunga dhidi ya Mtibwa Sugar hapa hapa, na alikuwa na mchezo mzuri sana na wachezaji wengine wa Yanga vile vile. Wakati Stand United wachezaji wake ambao wameweza kucheka na nyavu mpaka sasa wapo uwanjani. Unamzungumzia Eric Birizi, Sixtus Sabilo na Bigirimana Blaise katika magoli matatu ya kufunga waliofunga Stand. Hao ndio wafungaji.
katika ile mechi ya kirafiki ambayo walicheza na African Lyon. Lakini msimu wa mwaka jana pia wakati mwishoni Yanga wanaenda kumaliza walianza. Yanga wanaanza na mfumo wa 4-3-2 3-3, ikiwa na maana kwamba Heritier Makambo akiongoza mashambulizi, Ibrahim Ajib na Mrisho Ngasa katika mstari wa mbele, lakini katikati safu ya kiungo ina Faisal Feitoto Fundi, Deus Kaseke, Papi Kabamba Shishimbi. Safu ya ulinzi ikiongozwa na Calvin Yondan
Lefrini Benedict Magai kutoka Mbeya, line 1 Michael Mkongwa kutoka Njombe, line 2 Mashaka Mwandembwa kutoka Mbeya, wakati fourth official ama referee wa akiba ni mkongwe Israel Mjuni Mkongo wa hapa Dar es Salaam. Kwingi Mwinyi Zahera kwa mara ya kwanza anakaa katika bench pale.
katika bench. Toka mwezi wa 4 amefika, hajawahi kukaa katika bench. Kwa mara ya kwanza inaingia katika vitabu vya historia. Kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa ya DRC Congo.
Upande wa Stand United kikosi chao kimekuwa na maingizo mapya. Kuna wachezaji kutoka Burundi, pengine ni kwa sababu Amas Niyongabo ni kutoka Burundi.
Ya faida kubwa ya kuwafahamu Niyonkuru, unaona Ndoribia, Bigirimana inasemekana ni mdogo wake na Bigirimana Blaise anacheza kwenye eneo ambalo msimu uliopita kuna kijana alikuwa anacheza na sasa amehamia katika kikosi cha KMC, wameamua kwenda kuongeza nguvu.
Amas Niyongabo ameanza vizuri ligi kuu akiwa na kikosi cha Stand United. Kumbuka msimu uliopita kuna mahala walilegalega, watu wakawa na mashaka hivi hasa wa Shinyanga. Benedict Magai, referee anasema kandanda ianze. Salam Dar es Salaam, salam Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na kokote kule unakotazama mpambano huu duniani. Yanga dhidi ya Stand United, ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Leo ni leo, nani atapata alama tatu? Kama sio hivyo ni sare ama itakuwaje au suluhu? Tusubiri na kuona kwa dakika zote 90. Kaseke Ibrahim Ajib anaitumbukiza ile Mrisho Alfa Ngasa, Ngasa anakwambia na wasikia wananchi vipi? Mrisho Alfa Ngasa anko, wanasema ng'ombe azeki maini, anawanyanyua wananchi ndani ya uwanja wa Dar es Salaam, uwanja wa Taifa huu. Goalkeeper Mohamed Makaka na baki anashangaa tu, wanakwambia tumewajaza Stand United. Ama kweli wahuni sio watu wazuri. Tazama hii,
Pasi nzuri ya Ibrahim Ajib, Mrisho Alfan Ngasa akawapita walinzi, umekuja mpira amereceive kwa utulivu mkubwa, anaenda kumalizia na Mlinda mlango Makaka anakosa namna ya kuweza kumdhibiti. Ilikuwa ni pasi nzuri, pinpoint ile, na Mrisho alifanya safari bila kuangalia walinzi wamekaa wapi au wanafanya nini.
Kwa ili utofautishe inabidi tutumie ubini sasa hapa, maana wote ni Eric Jacob Masawe. Oh! Maridadi sana hii. Weka ndani kule. Wao ni watu wazuri. Mmoja kwa Stand United. Hakika ni bao la kideoni Alex Kitenge. Hii ni top goal, super goal ya Stand United. Hakika imepigwa pasi moja murwa sana. Pasi sukari. Yes, ni pasi sukari. Wakati kwa Kindoka akiruhusu goli la kwanza.
Bado haamini. Angalia namna ambavyo zilivyoguswa.
Angalia hii. Oh!
Kachia voli ile, Alex Kitenge hakuweza kuuliza, iliguswa ikaachwa katikati. Angalia namna ambavyo iliwekwa. Ni mpira umepiga katika nafasi, penetration pass zilipigwa through pass kwa nyuma
Kaseke mtu kashikwa kule, lakini refa anasema chezeni, inapenyezwa pasi Shishimbi. Shishimbi. Goal kick wake Shishimbi. Ibrahim Ajib anafikiria na anaitupa kule. Alipiga hesabu nzuri sana kumtafuta Makambo. Sema zimekwama tu, ila ilikuwa ni
na kwa heri. Sasa tunaye Klaus Kindoki, tuone naye shughuli yake itakuwaje.
pasi nzuri sana ile imepigwa. Refa anasema mpira uendelee, kuambia weka hapa, Ajibu vipi? Guy anaotuliza,
Yanga wanaamini kwamba kulikuwa na madhambi ambayo walifanyiwa na alistahili kupewa foul, lakini refa akaacha. Ibrahim Ajib ameingia na refa akatafsiri kwamba umefanya madhambi.
inawekwa kona ndani kule, heka heka kule, weka ndani kule, nje, goal kick. Shishimba anapenyezea Ibrahim Ajib. Ajib hatimaye akitumia mguu wa dhahabu Ibrahim Ajibu Ibrakadabra, mzee wa makorokoro, anaachia fataki moja, bomu linalipuka kama vile ukanda wa Gaza. Anaweka bao la pili kwa wananchi Yanga ambao wanachinja chinja. Ni top goal kutoka kwa top Ibrahim Ajib. Ah, fanalak. Hii ni mwana kome ponda mali meza, nakwambia vipi, wananchi wamepagawa hapa, wanasema mambo yamekuwa bie, yamekuwa bie. Shuti kali, shot on goal, Ibrahim Ajib, mguu wa dhahabu, tazama alipokea.
Good positioning, good striking kutoka kwa Ibrahim Ajib Migomba.
Wow,
Pasi nzuri ya Papi Kabamba Shishimbi, wakiwa wafahamu Makaka akiwa kwenye eneo ambalo adhani kama ule mpira unaweza kuja kwa namna ile. Ibrahim Ajib anakunjua si kwa goli hili ambalo ametumia kufunga leo, na leo anaweka kambani Mohamed Makaka akiwa amethubutu kufuata lakini hajaona kitu.
kwa ni shuti kali sana. Wacha tuendelee kuona kandanda hii. Mimi nimefurahi kwa sababu magoli yote matatu yamefungwa ya kiwango cha juu. Atapiga Gadiel au Ajib, na amewahi kufanya vitu vyake maeneo kama hayo. Ibrahim Ajib anawekea ndani kule, cheza goalkeeper. Oh! Yanga wanaweka bao la tatu kimiani. Andrew Vincent Chikupe. Chikupe ameng'ang'ania kama Chikupe huwa afungi, ni mtu asiyejulikana kwenye kufunga, amefunga goli lisilojulikana. Hatimaye Yanga wanaendelea kufurahia hapa, dakika 35 bora kabisa.
Ibrahim Ajib anahusika tena.
Kisigino kile cha Chikupe ni kisigino kile.
Andrew Vincent anaenda juu,
Oh!
Mohamed Makaka anaukosa ule mpira na Andrew Vincent anaumalizia vyema.
Oh yes, oh yes. Andrew Vincent Chikupe.
Ibrahim Ajib kwa makadirio mazuri kabisa, akikiona kimo cha Andrew Vincent, wenyewe wanapenda kumuita Dante kutokana na ukubwa wa nywele zake, wakimfananisha na beki wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil. Yanga wakaona mtoto wa nyumbani Kwa kile ambacho amekifanya baada ya kutoka Free State ya Afrika Kusini kaelekea Oman.
Datus Peter anaingiza ndani kule, Kindoki anataka kujiweka ndani kwa lakini oh! Kona, analalama kweli kweli.
Inakuwa ni kona.
Walishaanza Nyonkuru anamwekea Hafidh Musa, shuti mtoto, shuti mboga, peleka jikoni. Datus Peter uzuri kabisa hii Hafidh. Kuna mtu ameomba Kitenge kule, anawekewa Kitenge, referee anasema ni offside line 1 yule Michael Mkongwa.
Pigwa pasi akiwa kwenye eneo ambalo mwamuzi msaidizi nambari 1 ameona kwamba alipata faida ya kuwepo eneo ambalo hakustahili kuwepo kwa wakati ule, lakini
Wanaondoka sasa Yanga, Anko ameuwai, weka cross ndani kule, mpira bado uko pale, Shishimbi Kongo mwamba ile juu kula besela ile. Ama kweli Mohamed Makaka mateso anayapata.
japo makosa yamekuwa akifanyika. Angalia namna ambavyo walinzi wakati walimwangalia mtu mmoja, Mohamed Makaka akafanya kazi nzuri ya kuondosha mpira ambao ulikuwa unahesabika kama unaenda kujaa kambani. Papy Kabamba Shishimbi akiwa kwenye eneo la sita.
Angalieni mambo. Bigirimana Jacob Masawe, Ihafi Bigirimana Ramadhan Birizi, goal kick alimchungulia Klaus Kindoki.
Taka tumsalimu kwa mara nyingine.
Dakika 45 zimekamilika, mabao matatu kwa Yanga, moja kwa Stand United. Akienda kambani Mrisho Khalfan Ngasa, Ibrahim Ajib pamoja na Vincent Andrew Chikupe. Wakati kwa upande wa Stand United Alex Kitenge akifunga goli zuri kabisa. Zimekuwa dakika 45 ama first half nzuri tamu, pambano una kasi, mashambulizi kwa timu zote mbili.
Takwimu za mchezo, Yanga wakiwa wamepiga mashuti yaliyolenga lango 4, huku Stand United wakipiga mara 3, na yale ambayo yameenda hajalenga lango ni 2-2, kona ni 2-2, adhabu ni 7-7. Kuna offside kwa upande wa Yanga, 1 kwa upande wa Stand United, yellow card ni 1 kwa upande wa Yanga, Paul Godfrey, red card hapana. Hali ya umilikaji wa mpira Stand United wako nyuma tofauti ya 4 na Yanga wenye 54-46.
Cha pili mpambano huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Yanga wakicheza na Stand United. Mambo ni mazuri, dakika 45 zilikuwa nzuri, mabao matatu ya Yanga, moja la Stand United. Tutegemee kuwa na kipindi cha pili, hapana shaka kizuri. Anasubiriwa yeye referee aweze kuanzisha kabumbwi. Karibu kwa mara ya pili tena uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Salam popote pale ulipo. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja. Yanga 3 Stand United 1. Shishimbi anaingia uzuri sana. Shishimbi kutokea mguu wa kushoto, Papy Kabamba Shishimbi, mtu ya kazi.
Maji maji msimu uliopita ambapo alifunga maeneo kama haya kwa voli, lakini kwa hii alitakiwa afanye kitu bora zaidi. Mrisho Khalfan Ngasa alikuwa amepita, lakini Heritier Makambo.
Hafidh Musa Sabilo Bigirimana Hafidh piga sambusa ile, Jacob anaiachia ile Kitenge. Oh! Ali Manusra move nzuri sana anatengeneza chama la wana Stand United. Tazama hii
Mpango wa pili, Jacob Masawe anaiweka Kitenge, ana receive na kugeuka, anaachia kombola lile.
mchezo nzuri kabisa, ndio Bija Eric Ibrahim, nafasi nzuri sasa hiyo. Kaseke! Deus David Kaseke Deda 04 anaweka 4G. Mwangalie Anko Enjoy Soka anaachia fataki kombora, risasi, bunduki kali.
Wauni si watu wazuri, sasa wanakuwa wauni watu wazuri, wanashikwa sharubu hapa. Move nzuri kabisa inatengenezwa na Jangwani. Wow!
Ibrahim Ajib tena amehusika katika bao hili. Deus Kaseke, kijana kutokea Nzovwe Mbeya, mchezaji wa zamani wa Polisi Iringa, Mbeya City, baadaye Yanga akaenda Singida United, amerejea ni kama nyumbani kwake.
Jacob Masawe wanajipanga Stand United. Hafidh Musa, Eric Mbirizi ana drive mwenyewe. Mbirizi, oh, goal! Bao la pili kwa Stand United. Move nzuri, ni yule yule, ni yule yule top striker, mtu muuaji, mtu mbaya, muuni kweli kweli, Alex Kitenge anaweka scoreboard angalau inanona kwa Stand United. 2 kwa Stand United. Klaus Kindoki anasikitika, anataka kukata roho. Vipi baba?
Anarudisha margin ya wastani wa 2. Ilikuwa ni shuti toka kwa Eli Kimbilizi, ni makosa binafsi ya Klaus Kindoki, ametema, ilikuwa ni shuti lile na ikamkuta Alex Kitenge, anaiweka katika kamba. Mpira ambao ulikuwa kwenye himaya yake, anaona ana la kufanya tena. Mabuka mchezo uliopita, msimu uliopita aliweza
Sabilo anapambana na goalkeeper Kindoki, inaingizwa ndani kule, lakini Paul Godfrey anaondosha. Sasa Yanga wanajipanga. Makambo alitaka kufanya vitu vyake kwa uzuri sana.
kwa ni makosa. Tatizo la mawasiliano kati ya mabeki wa kati na golikipa wao linaonekana kuendelea kuota mizizi.
Sabilo anazunguka kila upande wa eneo lile. Sabilo anajaribu kuingia ndani, oh, goal kick. Anajilaumu kweli kweli. Mechi ilikuwa nzuri sana kwa dakika hizi 71. Kuna mtu anaitwa hapa, bila shaka anakwenda kuonywa. Faisal Salum Feito Top Baba.
Mpira wa kutoka kwa muda ule akamweka kiporo, unaweza ukasema kama ni chakula kwamba nakuacha nitakutumia siku ya pili. Faisal alifanya makosa na ilikuwa ni advantage kwa Stand, bado alikuwa anaendelea kumiliki mpira, akaacha waendelee kuucheza, na ilipotokea vile akamuita akampa anachostahili.
Wacha wewe. Mambo hayo. Ala. Vipi? Unaona mambo hayo? Fei anaitupa ile. Makambo anawekewa vizuri sana. Makambo!
Hii ni nafasi miongoni mwa chache ambazo ametengenezewa, lakini anakosa utulivu katika kuweka. Nafasi nzuri alitengeneza vizuri akagusiwa, lakini hivyo enda kupiga ule tayari Mohamed Makaka alikuwa anajua nifanye nini kwa wakati gani.
Alitengewa vizuri. Kobo. Anakwenda sasa Vetie. Refa anasema no foul. Soka liendelee na si vinginevyo. Hafidh kaliwa, lakini wapi?
Akiacha haya yaendelee, mchezo utaharibika.
Kadi ya njano kwa Papy Kabamba Tshishimbi, mtu ya kazi. Referee Benedict Magai kutoka Mbeya.
Alikuwa anaenda Makambo na alichofanywa hapo ni madhambi ambayo yamefanyika dhahiri shairi, na alichokifanya pia Papy Kabamba ni madhambi.
Ama itakuwaje? Sabilo chafika uzuri sana. Niyonkuru Mbirizi Klaus Kindoki, shambulio limekufa.
Kasi imekuwa kubwa sana. Stand United wanaonekana kuchachamaa, kama ni trend basi imeshika kasi.
Mambo yamekuwa mazito kwake, mambo yamekuwa magumu sana. Ukienda kwao Kongo kule ndio utasikia Makambo ezali minene. Mambo ni moto, mambo ni mazito kwake. Makambo ezali minene. Kitenge ingiza ndani kule. Gadi anafanya makosa. Oh! Ushapele wa goalkeeper wa Klaus Kindoki, vinginevyo ingekuwa fedhea hii.
Yani makosa kurejesha mpira ule na kuisi, lakini golikipa yakaenda akadhibiti.
Na Kaseke Godfrey, refa anasema ni foul ile. Kadi ya njano. Nani anaoneshwa kadi ya njano?
Chambeza ni Charles Chinosa Stendi, nadhani anaita madaktari huyo ambaye refa anasema moja tu, makosa ni makosa tu, hilo kosa moja ndio nakuonya ili usifanye kosa lingine.
Ya moja tu. Una utu kaka.
Na Masawe naye anamwambia hivyo hivyo. Pigwa pasi nzuri kabisa, kamkuta akang'oa zote stendi zile.
Wakati Papi anacheza free kick. Paul Godfrey. Papi Jacob ana unasa uzuri kabisa. Analazimisha kule Jacob. Kuna mtu kafungua upande wa kulia, ni Onkuru Nasar. Ihafidhi Musa anaitupa ndani Kitenge. Hat-trick! Hat-trick ya kwanza msimu wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Alex Kitenge, the super striker, naweza nikasema golden boy, anakuwa mchezaji wa kwanza 2018-19 kupiga hat-trick ndani ya Tanzania Premier League. Klaus Kindoki anakuwa goalkeeper wa kwanza kuruhusu magoli matatu kutoka kwa striker moja. Wow! Hello wananchi, hat-trick inatoka katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga anashangaa, ni Alex Kitenge dakika za mwisho hizi. Hakika ni mshambuliaji ambaye amekuwa kivutio sana. Wacha tuone Muhilu
Makosa ya walinzi wakati, lakini vile vile hesabu za mlinda mlango.
Loti cheza makaki na mtoka moto unawaka.
Dakika mbili za kupindua meza, dakika mbili ambazo zinaonekana kuwa nzito kwa wananchi. Mashavu ni ya moto, mbwembwe zimepungua, lakini ni Alex Kitenge huyu aliyemkaribisha Klaus Kindoki katika TPL.
Papy Kabamba Tshishimbi, Rafael Daudi Loti, Deda Godfrey. Kandanda imeshamalizika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, magoli 4-3. Mechi kali, mechi ya viwango, mechi sukari kabisa. Assalamu alaikum Dar es Salaam Tanzania. Karibu wakati mwingine uwanja wa Taifa Dar es Salaam. E bwana,
Wananchi hawaamini, lawama zimeanza kutokea, lakini ndio hivyo, mabao 7 katika mchezo mmoja, Yanga wakishinda kwa mara ya pili mfululizo. Stand United wanaonesha nini wamekuwa nacho. Siku zote wamekuwa wakifungwa 4 na Yanga, lakini zinakuwa ni 4-0. Safari hii wamejitahidi kujitetea, wamefikisha 3, lakini hii si nzuri kwa Stand United, ni nzuri zaidi kwa Alex Kitenge ambaye anaingia katika ile orodha ya wafungaji ambao wana mabao 3 katika ligi. Lakini hat-trick ya kwanza kama ambavyo umetoka kuzungumza Baraka, inafungwa na Alex Kitenge wa Stand United.
sasa ni 2018-19, hat-trick ya kwanza inaandikwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam ikiwekwa na Alex Kitenge.
Alex Kitenge anapewa mpira wake
Hat-trick hero, hat-trick hero, shujaa wa hat-trick Alex Kitenge. Wao kutoka kwa wauni chama la wana Stand United.
dakika ya 14, 59 na dakika ya 90 plus akiwa amefunga mabao yake matatu, licha kwamba chama lake, chama la wana Stand United, wamepoteza, na ndio magoli yake ya kwanza kabisa kwa msimu huu matatu ameyafunga katika mechi moja. Mechi za kwanza hakushindwa kuunguruma.
Dakika 90 zimemalizika Tanzania Premier League. Yanga 4, Stand United 3.
Lakini kama unavyoweza kuona pale kwenye yale matokeo, hata ukiangalia kwa upande wa takwimu kwa ujumla, unaona kwamba ile tofauti ya takwimu ilikuwa sio kubwa.
Umiliki wa mpira angalia.
Yanga amemiliki mpira kwa asilimia ngapi? 53, na pengine hiyo 47 kwa ngapi?
Yanga amemiliki 47.
Kwa 53 za Stand.
Yeah.
Na ukiangalia kipindi cha kwanza kidogo Yanga walicheza, lakini kipindi cha pili umiliki wote wa mpira ulihamia kwa Stand kwa sababu Yanga walikuwa wameshuka kwenye kila mahali. Kwa hiyo nafikiri
Shot on target na shot off target huwaga zinaonyesha mwelekeo mkubwa wa offense.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.